Hello guys, and in today's video tunaongelea the whole experience ya maandamano jana, and we all know jana Gen Z walijitokelezea for the memorial of the lost soldiers na pia with one target ya kufika State House. And a lot of things zili happen, and one of the thing yenye it's so frustrating is that some shops in the CBD zilikuwa vandalized, and maybe tunaweza peana what we think about that na what we think about the whole maandamano.
Shops za CBD kuwa vandalized, obviously tunajua most of them zinakuanga ni goons wametokea. This time hatuko sure kama ni hired goons. Unajua the last time kitu ilikuwa ina identify ni the rungus. Saa hii sijui like nini magoons walikuwa wametoka kwa nani, but kuna ile report ilikuwa imetoka KTN obviously, ilikuwa the day before, kaambia goons watakuwa na kuwa transported from the slums na pia from neighboring counties now as far as Pokot. Ilikuwa Pokot ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa Pokot.
As far as Pokot. Sasa kuna hao already tunajua hao walikuwa na come. Although sikupatana na mmoja, walikuwa tunajua walikuwa na come. But in terms of shops za CBD kuwa vandalized, most of hao wasee ni wasee tu wametarget. Hao tu ni wakora, like hao ni wakora on their own. Hao hatuwezi wa associate na protest. Juu hao wamekuja, watu walikuwa protest walikuwa huko juu uptown.
True.
Hao walikuwa huku chini whatever walikuwa wanafanya huku chini, hao walikuwa tu madingo from asubuhi. Na actually naweza prefer wasee wa downtown, since polisi na kanjo inaonekana ni kama wataki kuwasaidia kuprotect shops zenyu, mtake initiative, mkuwa mnasimama nje ya duka zenyu in the meantime until gava iwasikize. Juu hata niliona Murkomen leo tao na hakuenda hata kuongea na wase wa shops zilikuwa vandalized, na ndio Minister of Interior.
One thing maybe ana blame sisi kama Gen Z, watu walienda kwa town.
Si
That's like akili yake imefika hapo. And one thing I would like to say, like me personally, I was in the streets and watu wengi wenye walikuwa wamekuja for genuine kuparticipate kwa hiyo protest walikuwa huko juu, like most of, at least the biggest number tulikuwa huko juu. Tulikuwa tunaenda hadi Jeevanjee, tunarudi hadi hapa chini kwa parliament, hiyo barabara ya parliament. Kama si hivyo tunaenda huko GPO, tunaenda hivyo nikaa tunaenda na hiyo State House Road. But nothing happened. Huku chini we were not there, but around 11 ish hivo, Babu Owino and kina Kalonzo, they were in Uhuru Park. So wakiingia town ndo walikuwa na protest wao wenye walikuwa wametoka na wao Uhuru Park. So wakiingia tao, waliingia tao, I don't know what happened. Mi sikuwa side ya chini, I cannot say about huku chini. But what I can say is I was there last year during maandamano ya last year 2024 huku chini, and niliweza kusema, maybe what I can say, those are thieves.
Huku chini juu pia last time kulikuwa vandalized.
Those are thieves. Watu hao ni watu wako na like their main aim ni kwenda kuiba tao ama kuvandalize vitu za wenyewe. Hao watu wakuangia wamekuja kwa protest. Ni kama mi venye nimeona someone has said in a comment that ni kama like they do their survey before the day of maandamano. Like wanakuja wanaona hii shop inauzwa simu, hii shop inauzwa manguo, hii shop inauzwa nini, wanakuja juu mostly ni electrics zinaendanga. Apart from jana waliiba manguo, electronics ndo zinaendanga.
Electronics, na viatu niliona waswa shop za maviatu before the hiyo ni the previous day TikTok, like wasee walikuwa wanajua ni kama wanajuanga, walikuwa wanajua wasee watakam kutarget hizi shop zetu. Niliona wasee wamepack vitu zao wakaenda nazo home. Na hiyo sio poa, hiyo sio poa in general, juu hiyo tunawaharibia biashara zao.
Home. Si poa, true, true.
Kwa hivyo goons sijui tunaweza deal aje na wao, na ni wezi,
Me what I was chenye naweza sema au hizi, me what I can say, kuna genuine protesters wenye kama wamekuja tao kuprotest.
na wako huko juu.
What I can say, jana in CBD, polisi walikuwa CBD, wangeweza like they were too many that they would have protected the businesses in the CBD. Waachane na protest, waachane na sisi. Juu personally ulikuwa unasimama tu hivi, like hata hujamaliza kukimbia, umetoka ile street, umekimbia, ukikuja hii street nyingine kukuja kujificha, like kagari ka polisi ndio washarushia tear gas. So go tear gas from this side and from this other side, na hakuna mali, you have not done anything. Wewe ulikuwa tu hapo, hata ulikuwa maybe umetoka umekimbizwa hiyo side, umekuja unapumzika 1 minute, by the time unasema 1 2 3, usharushiwa tear gas ingine. Like instead of waste hiyo tear gas yetu, pia ni pesa yetu tumenunua, waende walinde hizo, like waende wasimame kwa hizo hiyo imenti kutoka kwa polisi kaa 15 wakae tu hapo nje, like badala ya kushinda iko
Najua hata kitu funny, event ikuangi hata huko chini sana, like polisi, niko sure polisi walikuwa maybe hata less than 100 meters kutoka hapo hivyo, na bado waliacha ikaibiwa, wakaacha hizo shops.
true,
Sababu OTC ndio imekuwa hit the most, like hizo vitu zote, like sio ati last time hawakuona watu wakiiba OTC, na pia this time wameacha watu waibe OTC.
Especially hiyo Quickmart iko hapo hivyo BBS ilibiwa last time, inaibiwangwa every time actually.
Na last time inaibiangwa hivyo. Hata niko sure hata watu wa Quickmart wanashangaa wakijua kitu ina happeningi around hiyo time, hakuna venye wanaweza fanya hata
Ama wae hata polisi watumie tu guns za ukweli.
kama polisi wayuko basi waongeze na more security for that only one day, waongeze more security, sababu wakaongeza like security kama 20 ama 10 around hiyo Quickmart hiyo time ni ngumu
Me I think security watakuwa overpowered.
Security hao kubeba rungu watakuwa overpowered na wizi.
Unajua kwa nini watakuwa overpowered? The last, unakumbuka kuna time wase before ile time waliloot yangu, alafu kuka happen other maandamano. Unakumbuka walianza kusimama nje ya biashara zao? Hiyo time hakuwa kuibiwa.
It didn't happen.
Unakumbuka hapo RNG, hiyo area yote ya Umoina, like walikuwa wasimamanga hapo nje ya biashara zao na hakukulootiwa tena. Hiyo area hata sijui kama this time ilikuwa looted hapo around hiyo RNG.
Siko sure.
This time sijaona video za hapo OTC huko nyuma.
Sidhani. Mostly ilikuwa OTC na kwa Imenti na Koja.
Mwa kusimama nje ya biashara zenyu hazikuwangi looted at the end of the sa since gava itaki kuwa protect at the moment, itabidi wametake hiyo initiative, like wanaungana juu wote wanajuananga, wase kwa building moja, wanasimama hapo, wana protect building yao.
And like hiyo kitu it's so unfortunate, it's so sudden, it's like it's a bad thing kwenda kuloot. Imagine mtu ame sacrifice, hiyo ni pesa ya mtu mna loot.
Alafu kuna wanalootingi vibaya kama hii picha naona hapa, like wanalootingi vibaya ni ile wakishaingia wachukue vitu, wana make sure hata ile kenye imebaki huko kama display shelf, so wamevunja pia hizo.
Wamevunja,
Like unashangaa nini mbaya na hawa?
which is a bad thing. Mnapeleka watu losses. That's not the main aim of protest za Gen Z ama like what is taking us to the streets. I think kwa CCTV kuna wenye wanaonekana. Mi personally kama ningekuwa na shop, ninge make sure hao watu wameshikwa. As far as wewe sura yako inaonekana, mi I would rather spend a lot of money ushikwe juu like people, kuna mtu atakuwa depressed after what happened yesterday.
Depressed ama pia huyu hata unafunga unamrudisha ushago, sababu sasa ukiiba kile stock yake yote,
Hata utakuta maybe zilikuwa hata ni loan, vitu kaa hizo.
loan ya bank ni nini ya kusaidia kuboost stock. Kenye nafikiria, like I think polisi, although hawa wase waliloot ni wengi, but polisi wakakaa chini waache kudeal na vitu unnecessary kama kukidnap watu, wakakaa chini the same way wanawezanga kupata watu, wanaweza pata hawa watu juu wanajuanga area zenye wanachezea, most like area wanaishi.
True.
Na wanaweza tell ama boy alitoka area fulani. Ukishafika ujue ni area fulani wametoka, so unaanza ku narrow down, hao walitoka hii area, hao walitoka hii area, sababu at the end of the day tunajua ni watu tu wanaishi Nairobi, most of them walikuwa loot hizo shops, wanaweza narrow down. Na wewe ukishikwa unapeana wengine.
Na mimi naweza sema hivi, like I would be so happy kusikia like mtu alienda kuiba alafu akashutiwa kuliko ule innocent protesters wenye tu wanakimbizana. Unajua inakuanga ni kama kukimbizana na polisi. Mnatoka iko hii like street, mnaenda mnakimbizana na polisi, mnarudi, mnakimbizana na polisi mkirudi. Like even ndo unakutanga mtu ameshutiwa. Sa I'd prefer hao polisi wote walikuwa deployed CBD juu hata wengine walikuwa na control traffic for no good reason. Imagine mtu anduthi anakuja anaambiwa arudi. Juu like asipite asijoin. Unaona like the same reason nasema me I was the upper side of town. Ukingefika hapa inaitwa archives, uende hii side ingine ya downtown. Juu polisi wanakuprevent. Hata ukiwa na nduthi ukiwa unatembea huwezi pita. Like wanakurudisha. Like hao wenye walikuwa wamekaa hapo na walikuwa polisi at least around 50. Wangepelekwa kwa hizo shops wangefanya better kuliko kushinda kuambia watu like
Hata walikuwa more like jana, I think hata gavana ilikuwa imedeploy at least maybe 1,000 officers CBD peke yake.
Hata ilikuwa more. Me I think jana walikuwa wengi like extra, like hiyo ndo maandamano nimeona iko na polisi wengi. And one thing yenye naweza sema congratulations ni hao polisi walikuwa ground. Si wote, mi naweza sema si wote. Tuliweza kuinteract na polisi wenye walikuwa hapo hivyo Central Police Station walikuwa hapo. They were so friendly, like walikuwa na take pictures, wanaongea na watu, like haikuwa like big deal until hizi gari, I don't know what was wrong with those people. Polisi wako na itu to GK, utu to pick up, to need to pick up, si ndio? Wakatoka from nowhere wakakuja kuanza kutushoot like from nowhere, but hao polisi walikuwa kwa ground.
Kushoot na kurusha tu tear gas ama pia kushoot risasi.
Kurusha tear gas, kurusha tear gas na hizo bullets za rubber bullets.
Tutattach hizo video by the way ulichukua.
Kushoot na kurusha hizo rubber bullets. Like we were so peaceful hadi tulikuwa tunapiga picha nao, tunapiga story hadi na wao, like tunawaambia mnajua si like nyinyi ndio tunawatetea and all that. They were so friendly. Pia wenye walikuwa hapo GPO, mimi naweza sema polisi wote mwenye alikuwa ameshika ile rungu peke yake, they were so friendly. Apart from wakurusha tear gas, na walikuwa wanarusha tear gas kama wameanza kurushiwa na mawe. So unajua sometimes people go hiyo above and beyond.
Beyond.
And another story tunaweza ongelelea, we are sorry for those who lost their items, by the way. Mi kama mi given a chance, mi ningekuwa polisi ningewafuatilia, like ninge jo as far as kuna CCTV hizo masura zinaonekana na hakuna mtu walibadi, like everywhere kulikuwa kuna vandalization.
Hata CCTV za barabara zinazoonyesha watu wamebeba vitu.
Hadi venye walitoka, kama ulitoka CBD ukaenda sijui wapi, hiyo street yote utaonekana juu CBD kuna CCTV mingi. And it's so unfortunate and I hope next time we do better. Always kama unajipanganga kwenda kuiba CBD, shame on you. And another thing ni tuliweza kuona wasanii waliweza kutokelezea, a lot of them, ama content creators, wasanii, kila mtu. And one story yenye ilikuwa ina trend ni ya Arrow Bwoy. Tuliweza kuona aliingia Arrow Bwoy aliingia na Khaligraph Jones, wakaingia
Oh, akiekelea nini? Na walikuwa street gani? Hiyo street ilikuwa safi, ilikuwa haikuwa na watu wengi.
haikuwa street, walikuwa hapa hivi Uhuru Highway huko chini, Wakiingia tao, I think ni hapa hivi kwa Chachang'ang'a, kunaitangwa aje hapo?
Oh, ni hapo.
Ni hapo kwa Chachang'ang'a. Walikuwa by the way, sijui watu walikuwa wanaacha gari wapi, juu niliona bwana Ambare pia alikuwa na gari at some point akaacha pia yeye akaingia na mguu hapo hivyo tu Chachang'ang'a, sijui alikuwa anachanga wapi. Pia kina Khaligraph Jones, I'm sure walikuwa wameacha kagari mahali, walikuwa sawa wanaingia miguu.
Hiyo street hayo haikuwa na msee mmoja. Ilikuwa imekauka na unashangaa watu like hiyo street.
Hatukuwa tunafika huko, sina kwamba like kufika huku chini, kama uko juu kufika chini ilikuwa ngori. And yeah, tuliweza kuona Robo aliweza kugongwa kiboko moja.
Na nyaunyo ya haga pia.
Do you think like alikuwa na deserve it ama like
Hakuna mtu adeserve kuwekelewa nyaunyo anywhere. I think tu ni part ya maandamano. Inaonekana kuna polisi mmoja walikuwa na like wao kusikizana. Juu inaonekana hata kuna time Khaligraph alikuwa na hold back. Although pia mapolisi walikuwa wachokozi. Unaweza tell walikuwa na wasukuma.
True. Niliona akisukuma hadi Khaligraph. Sasa nikashangaa Khaligraph venye is so masculine. Wanamsukuma aje?
Sasa unajua sasa wameshika bunduki na risasi imesimamishangi na kifua. Sasa inabidi tu ume obey the uniform.
Umenyenyekea. Na pia iko isikuwe like walichapa polisi, so like walikuwa tu wametulia wakapushiwa. And hivyo ndo polisi wetu wako, like vitu zina happen. Tuliweza kuona basi ilikuwa inaingia CBD, ilikuwa imebeba watu, ikapigwa tear gas.
Oh, ile ilipigwa tear gas.
Maoni yako, like it's the first time I've ever seen another video, the same video, kind of video.
Oh, hata dereva mwenyewe alishuka by the end was
Aliendesha gari kwanza ikiwa imefunguliwa mlango before afike like stage. Venye tear gas ilirushwa kwa gari, aliendelea kuendesha gari, hakusimama. Sasa tear gas iko ndani. I don't know mbona wakuitoa. Tear gas yenyewe hiyo canister iko ndani inaendelea kutoa moshi, but dereva anaendelea kuendesha gari na alikuwa anaendesha mlango ikiwa open, juu pia yeye ana suffocate. Na by the way, tear gas za jana, they were something else.
Zilikuwa nini kali?
Yeah, zilikuwa kali.
Acha nitafuta hiyo video hapo.
Me I don't know ama ilikuwa inaitangwaje? Bale mbili different. Kuna moja tulirushiwa watu wa media. Haikuwa na anything, like haikuwa like kali. Kuna zingine, hey, kwanza hiyo ya pink. Oh God, unalia vibaya sana. And tumeweza kuona Karura, watu waliweza kutokelezea, kulikuwa na a big turn up.
Story ya nini ya Karura ni tofauti juu Karura jua the reason ulikuwa unaona wasee wako Karura ni juu pia barabara ilikuwa imefungwa, which ni the other one, Kiambu Road.
Barabara imefungwa. Thika Road.
Hao ni wasee wa Kiambu Road ndio walikuwa wanatafuta way out. Sijui walikuwa wanatokea Karura wapi ndani. But Kiambu Road I think ndo ama ni venye walikuwa like najua Kiambu Road kwa kabarabara kakonde, but walikuwa wanakaa ni hao ndo the most walitokea.
Kadogo,
Hao wangefika Tao, maybe watu wangefika State House. Sababu hata wa Thika Road kulikuwa na wasee wengi, but sidhani walienda past Allsops.
Yeah, true.
Sijui sidhani wali make it past Allsops. Sasa kuna hawa wasee. Kuna wasee kadhaa, yes, from Thika Road wali manage ku pass through, but wale wengi ndio hawaku make it past Allsops.
Ama wenye walitoka mapema.
That's why hata ile mall ilikuwa looted. Pia hiyo area kulikuwa na looting.
Thika Road.
Hiyo mall inakuanga hapo ni Roasters.
Ni Roasters.
Roasters. Ilikuwa
Mountain Mall. And pia tuliweza kuona like demonstrations zilikuwa everywhere. Like kila town ilikuwa na demonstration. I would like to say like tuliona wa heroes in as far as kuna wengine pia wali nyuria.
But then tukirudi kwa watu wa Kiambu Road, ilikuwa very big turnout. Ilikuwa at least wase thao nne plus, thao nne, thao tano hapo, thao sita. Ilikuwa wase wengi. Hao wangefika tao kungekuwa na very big difference kwa hiyo maandamano. Na walikuwa pamoja.
Na pia tungekutana na pia Thika Road.
Na hiyo side haikuwa na looting. Ama sijui, sijaona any footage ya Kiambu Road looting.
Lakini sinajua Kiambu Road like place walikuwa kunanga ni mostly ni Karura Forest.
But either way hakukosagi shops anywhere around. Hakukuwa na looting. Kwa hivyo hao walikuwa like the right demonstrators. Nakumbuka the only thing nilisikilia vibaya kwa time walikuwa wanamwagiwa maji, nda attach hiyo footage kama napatana nayo. Kuna time walikuwa wanamwagiwa maji, unapata like wanarudishwa na maji. So unapata since walikuwa wengi na ni kabarabara kadogo, unaweza ogopa msee anaweza kuwa kukanyagiwa hapo, ikuwe stampede.
Wengi kadogo. Kustep on.
Sio ndio shida tu, but sijui kuna better way ya kudeal na crowd kama hiyo. Sijui mbona inafaa ku get to that position. Juu hapo I think kuna msee angeumia juu ya stampede.
And I think hiyo ndo the only method watu wanajuanga like huku Kenya, kudeal na crowd na pia protesters.
Ya kudeal na crowd.
And one thing yenye naweza taka kusema, mi naweza sema like jana was a successful day. Tulisema tutatokelezea numbers zitawashtua like
It was a semi successful day. So sema ni full successful.
ndio tuko kufika State House.
Na pia I think sio watu wote waliweza kufika town. I wish kila mtu kama the other 24th watu walifikanga town walikuwa wengi.
25th.
Oh, 25th.
25th.
The other ya last year watu walifikanga town walikuwa wengi to an extent of which ulikuwa unaangalianga hivi unaona tu watu hivi. This time haikuwa the same, but ni venye watu walikazia kufika tao from their areas. Hata niliona watu wakisema haikuwa na maandamano mengine kama hiyo, watu watakuwa wanarudiana. Unajua watu wa area fulani wamekwama, mnawarudia, mnakaa mnao.
And another thing tuliweza kuona pia, tukiongelea story ya turnout, tuliweza kuona place kama Eldoret waliweza kutumiwa goons. Like hiyo story ya goons ilitoka Nairobi, sahii it's a disease.
Ah, story ya goons kitu funny, hata Eldoret imekuwa ikifanya story ya goons.
Walitumiwa Eldoret
Ukikumbuka last year before hata goons wakuwa introduced, before goons wakuwa introduced Nairobi, walikuwa Eldoret.
for a while after ile club ya nani, XOX ama inaitangwa nini, after hiyo club imekuwa vandalized, walikuwa Eldoret, na ni wababa.
Na ilikuwanga before hata 25th, ilikuwanga hizo days za previous. Sio mara ya kwanza. Goons huko wanakuanga tu. Last year ilikuwa Kericho tu, haikuwa Eldoret.
Na pia story ya kuturn out tuliweza kuona some of the politicians waliweza kutokelezea. One of them was Babu Owino, Maraga, kulikuwa na Mutata, Okiya Omtatah, kulikuwa na someone else and Kalonzo waliweza kuleta hadi flowers and
Hiyo ilikuwa venye walitokea kwa kanisa ama
walitokeleza, walifika hadi Uhuru Park, wakafanya prayers, wakafanya, I think walifanya hadi national anthem, they had flowers,
walifika hadi Uhuru Park. Walikuwa na, I think walikuwa na Eugene Wamalwa.
wakazileta hadi kwa inaitangwa nini, kwa hiyo barbed wire ama inaitangwa aje, hiyo waya ilikuwa imewekwa hapo hivyo, wakaziacha hapo hivyo Parliament Road, ndio kulikuwa kumewekwa hiyo waya, leta maua kwa hiyo waya, sijui ilikuwa hiyo waya inaitwaje, hiyo waya ilikuwa ina prevent watu wasiingie na barabara ya Parliament Road.
Oh, hiyo fence.
Walileta maua hapo, waliweza kuleta
But tukiongelea story ya fence tunaweza ongelea ile picha yenye imetrend. Tuambie watu ilikuwa AI, hiyo nita-attach, unajua picha iko. Nita-attach ilikuwa AI kwa actual ukweli. Yako acheza javelin, inakuanga javelin ile kwenda unaruka.
hiyo javelin, ni javelin.
Haikuwa ilikuwa nini? Ilikuwa tu nini? Ilikuwa tu a meme for the day. Ah.
And one thing mi mwenye niliona hiyo barbed wire, like hakuna mtu angefika hapo, tuseme tu kweli niliona like hakuna mtu angefika hapo.
Ilikuwa ilikuwa heavy security.
Security ilikuwa so high, like hakuna mtu angefika hapo. So like hiyo ilikuwa tu mi ufanye niliona nilisema like, ah, hii ni AI. Na plus hiyo kujump yote iko na kaka anaenda mbali, angeanguka angeangukia tu hizo waya.
Yeah.
And ujue the editing was bad, ndio ungejua ni AI. And
But at least ili trend ikafurahisha watu for the day. Ilikuwa very hard day juu pia kuna wasee wame lose lives.
Yeah, tukiongelea story ya ku lose lives, it has been confirmed ni at least 16 people countrywide wameweza kupass and more than 300 wamekuwa injured. And our able CS of Defense Murkomen ametokeleza na akasema the police did a good work and watu walikuwa na protest wako protesters walikuwa criminals. Yeah, like
Hii sio mara ya kwanza wameita protesters criminals. Si hata last year around the same time yeye alisemanga hata usiku 2024 June 25 jioni, ilikuwa around saa 1 hivi ama saa 2.
the president said alisema sisi ni treasonous.
Alikujaga akaita watu nini treasonous na pia akawaita criminals, vitu mingi.
Criminals.
Sio mara ya kwanza wamefanya hivyo, but walikuwa na whole year ya kuchange vitu zilifanya watu waende kwa street last year, na hakuna kitu ni story tu bado, PR juu ya magari hao tu pekee ndo.
But they did nothing.
Hata labda maybe next year the protest maybe itakuwa on the same magnitude.
And tukiongelea hiyo story ya hizo vitu zote, we can say that the bill 2025-2026 imepitishwa. It has been signed officially, yeah, by the president around saa 3, around saa 3.
Officially leo asubuhi ilikuwa saa ngapi? At least saa 3, saa 4 amesign ikakuwa bill na life imeendelea on their side.
So yeah, na kuna inaitangwaje, wametenga another money for the State House renovation.
Renovation ina renovate yangu kila mwaka. In fact mimi hiyo pesa wanatenganga for State House, I think ni enough ya kuja. Kwani hiyo nyumba yake inatengenezwa pesa ngapi?
Hata mi nasemanga like it's more, last year ilikuwa something, ilikuwa imefika billion, sasa nimeona around 800 million.
Ni enough ya kutengeneza nini? Ni enough.
Tungejenga nyumba ingine, tuwanunulie,
Ni enough ya kujenga State House ingine. Kama ni mbaya hivyo, tubomoe wajenge mpya basi.
tubomoe wajenge mpya. Na pia the land is big, tunaweza jenga side ingine, hiyo ingine ibaki ya wageni, ibaki for the history.
Wabaki na inaitwa Old State House na ingine inaitwa the new one.
Yeah.
Kwa museum.
And tukimalizia video, I would like to say sorry to the people who have lost their businesses, na pia I would like to condole with our fallen soldiers, RIP to them, and viva Gen Z, viva. Hiyo ndo namalizia video yangu leo.